Sasa mtafute vile mtaweka kiongozi na viongozi ambao wanajali maslahi ya Wamasai kama vile wanavyojali maslahi ya Wakenya kila mahali. Kwa hivyo wakati umefika, wakati umefika. Tumeingia mwezi wa uchaguzi, tumeingia mwaka wa uchaguzi. Kwa hivyo sasa Ruto akisema hata anatoa, alikuwa anaita mkutano juzi afanye mazungumzo hata Wakenya tukae tuzungumze. Sasa hata kabla ya kusema Wakenya tukae tuzungumze, anaanza kutoa uvumi ati Kalonzo anaenda kuungana na yeye. Imagine, simulisikia maneno? Watu wakapatikana na huzuni mkubwa. Asema sasa aliye tarajio letu peke yake, tarajio letu ameenda kuungana na Ruto. Sasa watu wakapatikana na huzuni. Niko hapa kuhakikishia mazungumzo ambayo mimi nataka tufanye na Ruto ni huu mwaka wa uchaguzi ambao umefika. Tutazungumza kwa kupiga kura. Tumuondoe kwanza, ndipo basi tuzungumze. Wangapi anasema hivyo? Wangapi anasema hivyo? Weke kidole ya one term. One term. One term. One term. One term. Kwa hivyo mazungumzo ni baina ya one term na wao wanasema two term. Hiyo ndio mazungumzo yanaendelea. Na walio wengi zaidi Kenya hii wanasema one term. Kwa hivyo msiogope. Malawi amemfanya president wao one term. Botswana walimfanya wao one term. Na hata Ghana wamfanya one term. Kwa hivyo Afrika nzima inaongea juu ya watu wakishindwa na ufisadi na kukula mali ya wananchi. Na wale wanatumia, yani unachaguliwa wewe ukae pale ujinufaishe wewe mwenyewe. Mfano wangu wa miaka 40, kila wakati Ruto akiamuka anasema yule mtu wa miaka 40. Ni kweli? Ni kweli? Nimekuwa uongozini miaka 40. Umesikia Kalonzo akiitwa mfisadi? Umesikia Kalonzo ameiba bibi ya mtu? Hey. Lazima unachunga uongozi. Kwa hivyo na hii miaka 15 out of ile 40, miaka 15 ni Ruto kuibia mimi na Raila kura. Imebaki 20 na ngapi? I think out of 40 ukitoa 15, 25, lakini ilikuwa 28 kama mjumbe. Kama mjumbe wa Kajiado hapa Kajiado East. Nataka mjumbe wenu hapa anaitwa nani? Anaitwa Maimai. Maimai ameambiwa na Kalonzo, ODM imesambaratika, kimbia uingie Wiper. Kwa sababu ile ODM ya Raila imenyakuliwa na Kasongo. Ruto ndiye party leader. Mtaona maajabu huu mwaka wa uchaguzi ambao tumeingia leo. Mwaka wa uchaguzi. Mtaona maajabu. Watu wakimbie, wakimbilie usalama, kwa sababu wewe ukisema two term unakwisha. Na alafu juzi anasema ati waende wabadilishe sheria ya kupiga kura, badala ya kutangaza kutoka Imaroro hapa directly, ati ile live streaming watu Kenya waone hapa mnapigia kura wapi? Primary school Maroro. Nataka mjue tutatangaza kutoka Imaroro zikihesabiwa namna hiyo, tutakuwa na maajenda wa vijana Gen Z watakuwa kila mahali na simu inapelekwa kabla ya saa 6 usiku, tutajua tumempeleka Ruto nyumbani. Na hiyo ndio anakataa. Wao wenyewe ndio wameleta hiyo hoja katika bunge, na watu wa IEBC wanasema hakuna hiyo. IEBC mkae chonjo. Wakenya hatakubali tena wizi wa kura. Kwa hivyo nimekuja leo leo huu mwaka Mwaka wa uchaguzi ambao tumeingia leo, hakuna tena kusema 2027, ni mwaka huu. Pengine niseme nimesikia yale umeongea hapa nyumbani, hakuna haja.